The Kenya Conference of Catholic Bishops invites all men and women of goodwill to a virtual National Prayer Day to be held in Subukia this Saturday, 2nd October 2021. This year's theme is Saint Joseph, Faithful and Just, Guardian of the Eucharist. Go to Joseph. We invite you to participate in this celebration of the Holy Mass by following the proceedings that will be aired live on KBC Channel 1 this Saturday from 10 a.m. God bless Kenya.
Abantu ba Minto mbuya more.
Your favorite Ekegusii station, Minto FM, is now at your doorstep. Enjoy the hottest Kisii music, informative and entertaining shows, and reliable news only on Minto FM. Tune in to Minto FM on 91.7 FM in Nyamira, Kisii and its environs.
Minto FM enyakarura eyamanyisi.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu na kusalimu kwa mamkuzi ya kukutakia amani na kuambia assalamu alaikum popote pale ulipo. Hizi ni taarifa za Darubini ya Channel 1.
Asante sana kwa kujumuika nasi kutoka hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, tutakuletea taarifa nyingi tu kutoka humu nchini, na mojawapo wa taarifa ambazo tumekuandalia jioni ya leo ni kutoka mahakamani ambapo Mukuria Ngamau anayedaiwa kuhusika katika sakata ya shilingi milioni 180 ya hazina ya mikopo ya vijana amehukumiwa kifungo cha miaka 7 gerezani.
Na mtazamaji, kumbuka kama ilivyo ada, leo ikiwa ni siku Alhamisi, tutaingia darasani na mwalimu Gatonya tufunze mengi kuhusiana na lugha ya ishara, lakini kwanza tupate vidokezo.
I am delighted to inform you that the nation, in October of this year, will achieve the highlight of our 2-year tenure on the Security Council by presiding over the Council's affairs.
Kenya yachukua uongozi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa muda wa mwezi mmoja. Seneta wa Baringo Gideon Moi apata idhini ya wajumbe wa KANU kuwania urais mwaka ujao. Na ukosefu wa mvua wasababisha mahangaiko chungu nzima kwa wakazi wa Tana River.
Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1. Fuatilia pia taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii hasa Twitter @KBC Channel 1, @BettyGatonye na @Ahmed Juma Bhalo, vile vile kwenye mtandao wa Facebook KBC Channel 1 TV.
Na mtazamaji, karibu tuandamane hadi tamati. Niite Ahmed Juma Bhalo.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa Kenya itaendelea kushirikiana na mataifa mengine katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kushughulikia changamoto za amani, usalama na masuala mengine kushughulikia kimataifa.
Rais Kenyatta amesema serikali yake imejitolea kuhakikisha kuwa makubaliano yanafikiwa ya kudumisha amani na ustawi wa bara hili pamoja na jamii ya kimataifa kwa jumla.
Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, Kenya itachukua wadhifa wa urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa muda wa mwezi mmoja.
Kuanzia kesho, Kenya itakuwa rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Rais Uhuru Kenyatta amesema atatumia fursa hiyo kuhakikisha kuwa Kenya inashiriki ipasavyo katika juhudi za kudumisha amani kote duniani.
I am delighted to inform you that the nation, in October of this year, will achieve the highlight of our two-year tenure on the Security Council by presiding over the Council's affairs. I wish to reaffirm that our contributions to the United Nations Security Council will continue to be anchored in an enduring hope and firm belief that together we can create a better world.
Kiongozi wa taifa alisema kwamba nchi hii itatumia fursa hiyo kudumisha ushirikiano wa kimataifa, kuhimiza majadiliano na maafikiano ya kisiasa.
I look forward to joining with other world leaders at the Security Council in addressing the intractable challenges to peace, security, and development that our world faces. I also look forward to negotiating multilateral positions that will secure peace and prosperity for our region, our continent, and the world.
Kenya imekuwa ikitekeleza wajibu muhimu katika juhudi za kuleta amani katika kanda hii, hasa katika mataifa ya Sudan na Somalia. Purity Museo, Darubini.
Na mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta mapema leo katika ikulu ya Nairobi alimwaga balozi wa Cuba humu nchini Ernesto Gomez Diaz ambaye muda wake wa kuhudumu umekamilika. Rais alimpongeza Balozi Diaz kwa kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na Cuba hasa katika sekta ya afya.
Wakati wa hafla fupi ya kumwaga balozi wa Cuba humo nchini katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alimpongeza balozi huyo Ernesto Gomez, huku akisema kuwa kupitia kwa jitihada zake sekta ya afya nchini imenufaika pakubwa na utaalamu wa madaktari kutoka Cuba. Rais Uhuru Kenyatta alimhakikishia balozi huyo anayeondoka kuwa ushirikiano baina ya mataifa haya mawili utaendelea katika ulingo wa kimataifa, hasa katika kampeni ya kuondoa vikwazo vya kimataifa dhidi ya taifa hilo la Cuba. Kwa upande wake, Balozi Diaz alitoa shukrani kwa serikali ya Kenya na kutoa hakikisho kuwa serikali ya Cuba itaendelea kubadilishana madaktari na serikali ya Cuba. Awali, rais alifanya mazungumzo na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair ambaye alimtembelea katika ikulu ya Nairobi.
Tuelekee mahakamani ambapo Mukuria Ngamau ambaye ni mfanyi biashara anayedaiwa kuhusika katika sakata ya shilingi milioni 180 katika hazina ya mikopo kwa vijana amehukumiwa kifungo cha miaka 7 gerezani. Ngamau amepatikana na hatia ya kuhusika kwenye sakata hiyo ya mwaka 2015. Hakimu mkuu wa mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi Douglas Ogoti alisema mahakama imethibitisha kesi dhidi ya mshukiwa huyo na kwamba adhabu hiyo itawazuia wafanyabiashara wengine kujihusisha kwenye wizi wa pesa za umma.
Mukuria Ngamau akisubiri hukumu katika mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi ya Milimani baada ya kushtakiwa kwa kuhusika na ufisadi.
In count 1, the accused is sentenced to serve 7 years imprisonment without an option of a fine. In count 2, the amount involved was Kenya shillings 115,710,000. The evidence showed that he received the benefit and the fund suffered. He shall pay a mandatory fine of Kenya shillings 462,840,000 in default to serve 7 years imprisonment.
Alishtakiwa pamoja na kampuni yake ya Quorandum Services Limited kwa kudai kutoa huduma za ushauri kwa mpango wa hazina ya kitaifa ya ustawishaji vijana wa habari, mawasiliano na teknolojia. Mukuria pamoja na kampuni yake pia anatarajiwa kulipa shilingi milioni 442,840 za lazima kwa kujipatia mali ya umma kinyume cha sheria na shilingi nyingine milioni 258,629,156.
The court orders that accused 3 pays, compensates the Youth Enterprise Development Fund, Kenya shillings 180,364,789, being the amount that would fully.
Atahudumia kifungo ziada cha miaka 6 kwa kutengeneza stakabadhi za uongo. Mahakama ilitumia sheria ya kukabiliana na ufisadi na uchumi ya mwaka 2003 na kumwagiza Mukuria kulipa shilingi milioni 180,364,789 kama fidia kwa hazina hiyo ya vijana. Jumla ya mashahidi 31 walitoa ushahidi katika kesi hiyo. Kwingineko, familia ya marehemu Tob Cohen imewasilisha ombi la kutaka kujumuishwa katika kesi iliyowasilishwa na jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai, ambapo wanataka mahakama kusimamisha kukamatwa kwake.
I have also annexed a memorandum where the DPP has issued a directive to all state councils under him that such matters of big people, it is only him personally who will handle this matter.
Dadake Cohen kwa jina Gabriel Hanna Van Straten alisema kuwa ni muhimu kwa familia hiyo kujumuishwa katika kesi hiyo. Danstan Omari ambaye ni wakili wa familia hiyo alisema kuwa Jaji Ole Kantai alihojiwa na majasusi wa DCI na taarifa kutolewa na mapendekezo kutolewa kuwa ashtakiwe. Omari anadai kuwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilikuwa ikikinga jaji huyo na watu wengine mashuhuri waliohusishwa na mauaji ya Cohen.
We have also equally been given instructions by the family, which we'll do by Monday, to file a petition to remove the DPP from office by virtue that he holds a constitutional office, and the only way to remove him, because he is involved in the cover-up of the prosecution of Justice Ole.
Bentroy Njue, Darubini.
Mtazamaji, sasa tuangazie kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022. Seneta wa Baringo Gideon Moi ameidhinishwa na chama cha KANU kuwania wadhifa wa urais kwa tiketi ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Moi aliidhinishwa na wajumbe wapatao 3,000 wa chama cha KANU waliokongamana katika ukumbi wa Bomas wakati wa mkutano wa wajumbe wa chama hicho.
Mkutano wa wajumbe wa chama cha kisiasa cha KANU umeidhinisha kiongozi wa chama hicho Gideon Moi kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Seneta wa Baringo aliidhinishwa kwa kauli moja na wajumbe wa chama hicho wakati wa mkutano ulioandaliwa katika ukumbi wa Bomas. Akihutubu baada ya kupata idhini hiyo, Moi alisema wakati wake wa kuongoza taifa umewadia, akisema amejiandaa vilivyo kuzungumza na wananchi kutafuta uungwaji mkono. Kiongozi huyo wa KANU alielezea matumaini kwamba chama hicho cha enzi za uhuru kitarejesha hadhi na umaarufu wake wa jadi.
I've heard your voices. I've listened to you. The voice of the people is the voice of God. And I'm obliged to heed your call to serve, as it is the only patriotic thing to do.
Seneta huyo aliweka mbele kwenye ajenda yake vita dhidi ya ufisadi ikiwa atachaguliwa na Wakenya kuwa rais.
Corruption is robbing us of opportunities to be great, killing our dreams and destroying our country. If things do not change, there will be nothing left to change. So ladies and gentlemen, we must do things differently.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo ambao ni pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa chama cha ANC na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka waliahidi kushirikiana na mwaniaji huyo wa chama cha KANU.
The strength of our democracy is the strength of the political parties that we have in our country. There must be tolerance among political parties. Political competition is healthy in our country. It strengthens our democracy.
And that's the best way to make our country grow and prosper.
Na mimi nasimama naye tukisema kwamba tuko tayari kushikana mikono kwa mkono, tutembee bega kwa bega kama Wakenya na tuweke Wakenya mbele ili Kenya iwe kwanza na sisi tufate.
KANU ndi hii imeamuka. KANU, thanks to Gideon and your leadership, I want to assure you, my brother, we will walk this journey together.
Wajumbe wa chama hicho sasa wametakiwa kujukumika kutafutia chama hicho umaarufu nchini kote. Khalid Abdullahi, Darubini.
Tukiachana na taarifa yake Khalid Abdullahi. Naibu Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kushiriki kikamilifu kwenye maamuzi ya kisiasa nchini. Akiongea katika makao yake ya Karen hapa Nairobi alipokutana na viongozi wa mashinani na wale wa kidini kutoka kaunti ya Machakos, Ruto alisema wananchi wa kawaida wamekuwa hawashirikishwi kwenye mazungumzo ya kisiasa kwa muda mrefu, huku masuala yanayowahusu watu mashuhuri yakipewa kipaumbele. Alisema kupitia mpango wake wa ustawi wa kiuchumi, Wakenya wa kawaida watapewa fursa mwafaka ya kujiendeleza.
We will have a plan. And the plan is not for leaders and power and positions. The plan must be about ordinary people and ordinary businesses and ordinary farmers so that we can lift the millions of jobless young people from at the bottom of the pyramid and begin them on the journey to climb up so that no Kenyan is left behind. Unajua watu wanatafuta shortcut ya kutengeneza chama ya kabila yake kwa sababu hawataki kazi ngumu ya kutengeneza chama ya kitaifa. So mimi nataka niwaambie, wacheni shortcut, wacheni kuwa lazy. Build a national party.
Mambo iko namna hii. Central Kenya kwa mara ya kwanza wameamua kura yao ya urais na chama ni UDA na naibu wa rais William. Kwa hivyo hao wengine mnaona hata sera wanauza ile yake sasa.
Haya, taarifa hiyo mtazamaji inatutamatishia awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1.
Bila shaka mtazamaji, hivi sasa tupate pumziko fupi sawia na matangazo ya kibiashara kutoka upande wa pili wa studio. Baada ya muda usio mrefu tutarejea na taarifa zaidi.
Usiende mbali.
Kama mjuavyo, vile vile elimu ndiyo ngao, ndiyo silaha ya kumwezesha mwanadamu siku hizi kufanya mambo mengi, kufanya yale ambayo inamfaa maisha yake na jamaa zake. Na ukiwa elimu imekuwa ni hohehohe, basi wewe vile vile maisha yako inaweza kuwa vile vile hohehohe. Na hapana mtu anataka kuwa maisha yake yawe hohehohe, inataka maisha ya kibinadamu.
Ili kupata Skiza tune hii ya heshima, bonyeza star 811 star 817 hash.
Ukiwa mtu wa heshima utaheshimiwa. Ukiwa mtu wa kupeana nawe utapewa. Ukiwa wewe ni wa kudharau wengine utadharauliwa. Ukiwa wa chuki malipo ni yale yale. Ikiwa wewe ni mtu wa haramu vile vile itakupata tu. Na kama wewe ni mtu wa kushauri kwa hekima hautawahi kosa. Kama wewe ni mtu wa watu, watu watajua pale juu yako.
Ili kupata Skiza tune hiyo ya heshima, kama Skiza tune yako, bonyeza star 811 star 817 hash, star 811 star 817 hash.
Kama wewe ni mtu wa kuachilia wengine, vile vile siku moja utaachiliwa. Ukiwa kushikilia wengine, na wewe vile vile utashikiliwa.
It is now a year since we started investigating Mr. Soloshi.
You will have to go out of town and lie low for a while.
Do you know that guy who's wanted by Interpol? That's Baduza Baduza.
Oh yes, and that's how he was found. Dead.
We're emailing you something big.
I absolutely need to get out of here.
If only we got that tape.
You won't and will never bring me down.
It's like a brother to me. Can't believe.
Karibu mtazamaji tena kwenye habari zetu za jioni ya leo. Hii ni awamu ya pili ya Darubini. Serikali na washirika wake wa kimaendeleo kwa mara nyingine wametoa wito wa msaada wa kibinadamu kuwasaidia waathiriwa wa ukame unaokumba maeneo mengi nchini. Waziri wa ugatuzi anayeondoka Eugene Wamalwa amesema takriban shilingi bilioni 1.3 zinahitajika katika ununuzi wa chakula cha msaada kwa waathiriwa hao.
Majuma matatu yaliyopita, ukame unaokumba baadhi ya maeneo humo nchini ulitangazwa kuwa janga la kitaifa. Hali hiyo bado haijadhibitiwa na juhudi zao zinahitajika kukabiliana na hali hiyo. Waziri anayeondoka wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema kuwa serikali itaongeza marudufu msaada wa chakula na ule wa kifedha katika juhudi za kuwanusuru waathiriwa.
Of the UN has announced about 139 million US dollars flash appeal, funding that will go towards supporting the affected counties, towards building resilience.
Mshirikishi wa Umoja wa Mataifa nchini Stephen Jackson ametoa wito kwa watu binafsi pamoja na mashirika kusaidia juhudi hizo katika kukabiliana na athari za ukame.
We're going to be launching our appeal this afternoon in Wajir together, PS, 130 million US dollars, which will go across the sectors and across the northern counties to complement the support already being given by government at national and county levels.
Wawili hao walikuwa wakiongea wakati wa kuzinduliwa kwa msafara wa malori ya kusambaza misaada katika maeneo hayo kwenye bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya ukame ni kwamba uhaba mkubwa wa maji unaotokana na hali mbaya ya ukame umewalazimu wakazi katika kaunti ya Tana River kuhatarisha maisha yao katika juhudi za kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Zaidi ya nusu ya wakazi wa kaunti hiyo huenda wakakumbwa na baa la njaa na hatari ya kuangamia pamoja na mifugo wao endapo mvua haitonyesha katika sehemu hiyo. Ripota wetu Caroline Kamau alizuru kaunti ya Tana River na anatusimulia zaidi kuhusu masaibu ya wakazi wa eneo hilo kwenye makala yetu maalum ya janga la ukame.
Maji yamekuwa shida kweli kweli, mpaka imefikia mahali mwalimu anaamka asubuhi saa 9 anaenda kutafuta maji, anarudi saa 1, anaingia darasani saa 2:30, anashinda mpaka saa 11, anaenda tena kutafuta maji 10 lita. Akija hajui apike saa ngapi, arelax saa ngapi, ndio asubuhi aingie darasani saa ngapi. Performance itakuwa vipi? Watoto watapata nini? Walimu wamechoka, watoto wamechoka.
Shallow wells have dried up, the water pans have dried up, and now over 50 centers are now in need of water trucking, like this center of Kururi.
Na bei ya hizi ng'ombe sahii imerudi nyuma kabisa. Ng'ombe kubwa sahii hata 10,000 haifiki.
Na hiyo pesa ambayo inakuja, hiyo pesa tunagawa karibu mara tatu. Kama kuna mtoto wa shule, hiyo pesa inaenda kwa mtoto wa shule. Kama ni chakula ya ng'ombe, hiyo pesa inaenda kwa chakula ya ng'ombe na chakula ya binadamu, ambazo haiwezi kutosheleza hizo mahitaji wewe uko nayo. Kama uko na bibi tatu, kama uko na watoto wangapi, hiyo pesa haiwezi tosheleza.
We have gone into water tracking because of areas being very far from the river. So what we do is we use our water bowsers. We do tracking towards the areas where it's very, very dry for both animals and for human consumption.
Makala hayo yatakuwa yakiendelea mtazamaji, kwani KBC Channel 1 inaangazia maeneo tofauti ambayo yameathirika na ukame. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kama janga la kitaifa. Kwa sasa tuangazie hizi za biashara. Mwenzangu Kipnusu yuko upande ule mwingine, atakuwa akikuletea za spoti. Wafugaji humu nchini huenda wakapoteza shilingi bilioni 1 za mauzo ya nyama nchini Qatar baada ya nchi hiyo kukataa kuondoa marufuku ya kuagiza nyama kutoka Kenya kutokana na hofu kuhusu ubora wa nyama hiyo. Hayo yanajiri huku Kuwait na Bahrain zikiondoa vikwazo vya kuagiza nyama kutoka Kenya baada ya serikali kuingilia kati. Tuungane na ripota wetu aliyetuandalia mseto wa biashara.
Kenya iliuza katika soko la kigeni nyama ya thamani ya shilingi bilioni 7 katika mataifa 10 mwaka jana, huku mataifa ya Ghuba yakiongoza kwenye orodha ya mataifa hayo. Hata hivyo, mwezi Agosti mwaka huu, Bahrain, Kuwait na Qatar ambazo kwa pamoja ziliagiza nyama ya thamani ya shilingi bilioni 3.7 ziliharamisha nyama kutoka Kenya kutokana na sababu za usalama wa nyama hiyo. Hata hivyo, Bahrain na Kuwait ziliondolea mbali agizo la kuharamisha nyama kutoka Kenya wiki jana, na sasa wafanya biashara wa nyama wanaitaka serikali kuingilia kati na kusuluhisha mzozo uliopo wa kibiashara baina ya Kenya na Qatar.
Qatar have insisted that we have to sort out our livestock traceability systems before they can allow us to re-export.
The suppliers, because we cannot forget the fact that a lot of our businesses have in between traders, the retailer himself and the consumer. How do we make that link as efficient as possible to ensure that true value from that meat is attained?
Wakati hayo yakiarifiwa, makampuni ya michezo ya bahati nasibu yanaazimia kujihusisha na shughuli za kijamii kama mpango wa kudumu wa ushirika na wateja wake. Haya yanajiri huku sheria kadhaa zikiratibiwa kudhibiti michezo ya bahati nasibu nchini.
Basically, they like what every other customer in the world for this betting and gaming industry likes. There is no any other differences. It's just element of how we will regulate this kind of industry. Of course, listen the instructions from respective BCLB board and just to provide and respect the rules from them.
Hatimaye vyama vya ushirika na mikopo maarufu kama SACCOS vimenakili ukuaji wa idadi ya wanachama na kiwango cha mikopo baada ya kuimarisha huduma zake kwa kutumia teknolojia. Mwenyekiti wa chama cha ushirika na mikopo cha huduma ya polisi David Matekwa amesema vyama hivyo ambavyo viliathirika pakubwa na changamoto za COVID-19 sasa vipo mbioni kujikwamua.
The industry also, from the Commissioners of Cooperative Office, they formed also an emergency COVID response team. And they also requested this SACCO to give us support, which we did. We gave on that kit 3 million a donation just to help the impact of the COVID.
Ana
Mtii mume wake na kuhifadhi siri za nyumbani, naye mume anafaa kuwa mwadilifu.
Wakati wa kula, ile chakula iko mezani, ukila chukua kijiko na pia umlishe mke wako. Yaani hapo mahaba itaongezeka katika hiyo nyumba.
Assalamu alaikum.
Kidondoka Mola tuokote, uniombe, uniombe, nisipate ugumu kukutafutia mama. Tusichore, tusichoreke mama, amini mimi nawe tutafanikiwa wote.
This week, the spotlight is on gospel artist Mr. Seed. The celebrated musician and performer recently launched his much-anticipated debut album, Black Child.
Usiondoke hata ikibidi, wendo tunda mindo sidi, mimi nakupenda sana, tusiachane mana.
Catch the hitmaker, Mr. Seed, on Easy Friday at 9:45 p.m. with Shiksha Arora, only on KBC Channel 1.
You are the only one, the only one for me. You are the only one.
Sasa ni wakati wa kupasha misuli moto. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangonanga na taarifa kwamba Harambee Stars hii leo iliingia kwenye kambi ya mazoezi kwenye uwanja wa utalii jijini Nairobi, huku ikijiandaa kwa mechi za kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Mali. Timu hiyo inatarajiwa kuchuana na Mali tarehe 7 mwezi ujao nchini Morocco.
Wachezaji wanaosakata soka kwenye vilabu vya humu nchini waliingia kwenye kambi ya mazoezi leo, huku wanaosakata soka ughaibuni wakitarajiwa kujiunga na kikosi hicho baadaye. Hata hivyo, Aboud Omar, Stanley Okumu, Eric Ouma, Richard Odada na Ismael Gonzalez watajumuika na timu hiyo nchini Morocco.
Our first training session. I wanted to see what's going on on the field, what the boys will do. In general, I'm satisfied. They do what they can.
Zimecheza hizo zimepita, at least tumepata point pa kuanzia. So hizi game inakuja against Mali, hiyo ndio sahi important, na kabisa watu tunafaa kujituma tupate maximum point, ndio at least kwa table pia tukae poa.
Stars chini ya ukufunzi wa Engin Firat itachuana na Mali tarehe 7 mwezi ujao nchini Morocco, kisha mechi ya marudiano ichezwe tarehe 10 mwezi huo huo. Stars ambayo iko kundini A inashikilia nafasi ya pili kwa alama 2 nyuma ya viongozi Mali, lakini ina alama sawa na Uganda. Frederick Muki, Darubini Michezo.
Kwingineko ni kwamba aliyekuwa bondia wa timu ya masumbwi Steven Thega ambaye aliwakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki mwaka 1968 jijini Mexico ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 75. Bondia huyo aliaga dunia katika hospitali ya Kenyatta. Akithibitisha hayo, mkewe Anna alisema kuwa Thega alikuwa anaugua ugonjwa wa COVID-19 lakini alikuwa amepata nafuu. Hata hivyo, hali yake ilidhoofika Jumapili iliyopita na kurejeshwa katika hospitali ya Kenyatta ambapo aliaga dunia. Bondia huyo atazikwa tarehe 6 mwezi ujao nyumbani kwake huko Naivasha. Makiwa kwa familia na jamaa wa mwenda zake bondia huyo. Kwingineko ni kwamba dereva anayeibuka Ankush Manoj Shah amesema kuwa yuko tayari kwa mashindano ya kitaifa ya mashindano ya magari ya langalanga yatakayoandaliwa Jumapili hii mjini Nanyuki. Mashindano haya yatakuwa ya kwanza kwa Ankush kushiriki kwenye eneo la Mlima Kenya.
Dereva huyo aliyekuwa mwanamichezo wa mashindano ya baiskeli na kuwa dereva wa magari ya langalanga alijiunga na timu itakayoshiriki akiwa na gari aina Tejas Hirani yenye viti viwili.
Straight after Jamhuri, we strip down the buggy, get it cleaned up, check for any damages we may have. Luckily, there was no damages from Jamhuri. So we start building straight after that, get it ready for the next race.
Mashindano hayo yataandaliwa na kuzingatia kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Hassan Ali Hussein, Darubini Michezo.
Ni hayo tu kwenye spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, narejesha kwa Beatrice Gatonye pamoja na Juma Bhalo waweze kukunja mkeka wa mwisho kwenye Darubini. Nakutakia usiku mwanana.
Haya, Tukunje mkeka wa mwisho.
Tukunje mkeka. Kila siku Timothy Kipnusu ana mpya mpya tena huwa ni kali kushinda ile iliyopita. Shukran sana kaka Kiphaf.
Tunapenda kumuita Kiphaf hapa.
Na mtazamaji, umefikia wakati wa kuingia darasani na mwalimu hapo awali alidokezea kwamba bado tutaendelea kujifunza mambo kuhusiana na taaluma ya utabibu ama udaktari, si ndio?
Bila shaka tunasonga mbele. Haya, hivi leo tunaingia katika swala linalohusiana na dawa. Unapoenda pale hospitalini unapewa dawa. Dawa.
Na ni wajua kuna dawa aina mbili, kuna ile ya maji syrup ama kuna ile tembe zile.
Nimearifiwa dawa ni dawa kwa lugha ya ishara.
Dawa ni dawa.
Dawa. Halafu unapofika pale hospitalini wakati mwingine hauna uwezo wa kutembea mwenyewe, inabidi daktari atumie machela kukupeleka katika wadi ama kukuelekeza katika eneo ambalo utapata matibabu. Kwa hivyo machela jioni ya leo ama stretcher. Alafu kuna wale ambao pia watatumia wheelchair ama tunaita kiti cha magurudumu. Alafu kuna wadi, mahali ambapo unapelekwa ili ulazwe iwapo wewe ni mgonjwa sana.
Kwa haraka sana pengine naarifa kwamba muda umetupatia kisogo, lakini kuna chumba cha ama tuseme mochari, ndugu zetu wa Tanzania wanaita mochuari
Mochari ama mochwari ama chumba cha kuhifadhia maiti,
ya maiti. Hii kumaanisha labda ni ile baridi ya kule freezer zile.
labda ile friji, Mahali ambapo mwili unawekwa ili kuhifadhiwa, chumba cha kuhifadhia maiti. Asante.
Shukran, na wewe pia asante sana. Na mtazamaji wewe pia asante sana kwa kutuazima muda wako, macho yako na masikio yako kuanzia ama masikio yako kuanzia tulipoanza taarifa hizi hadi hivi sasa ambapo tunalikunja jamvi hili la Darubini ya Channel 1. Mimi ni Ahmed Juma Bhalo, Mungu akipenda inshallah tukutane wiki ijayo. Assalamu alaikum.
Na bila shaka ni fahari yetu hapa studioni mie Bhalo pamoja na Lucy kufurahia kujumuika nawe kila siku ya Jumanne na Alhamisi kukuletea taarifa za Darubini. Tufanye vivi hivi wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara. Lucy Mwaura, kuwa na wiki yenye baraka zake Mwenyezi Mungu.